Wakenya wetu, mandugu zetu, ngoja tusemezane, ngoja tupeane mawaida vile Kenya yetu inaendelea. Kuna ndugu yetu hapa mmoja tunamuita Goliati, ule tulikuwa tunaita Rigathi Gachagua, anafanyisa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka kwa meza, anamwambia Stephen Kalonzo Musyoka, ndio umesoma, ndio sasa tukae kwa meza, leta faili. Uko na kura ngapi? Niko na 1.8. Anamwambia na mimi niko na 6.6, 6.6. Sasa unaona hiyo difference kutoka 1.8 mpaka 6 million, hiyo difference ni kubwa zaidi. Ukiongezea mchanga pamoja na maembe hautafika 4 million. Stephen Kalonzo Musyoka amemkataza, amemwambia haiwezekani kamwe. Ameendea kwa pili, ameendea kwa pili, anamuita Eugene Wamalwa, amemuuliza Eugene Wamalwa kutoka Western, utaleta kura ngapi kwa meza? Ndio wewe umesoma, wewe ni lawyer, wewe uko na akili, wewe uko na kila kitu, lakini tukikaa kwa meza tukichora kura, uko na kura ngapi? Anamwambia mimi siwezi fikisha, siwezi fikisha hata 1.8. Anamwambia Eugene Wamalwa, ondoka kwangu. Ameita George Natembeya, ameita George Natembeya, amemuuliza Mheshimiwa George Natembeya, ndio wewe ulisoma ukafika wapi? George Natembeya amemwambia mimi nilisoma zamani nikafika standard 8. Sikufaulu, niliandikwa wakati wa Moi na nilikuwa DO pale, nilikuwa county commissioner pale Rift Valley. Ndio ulifanikiwa, ndio. Sasa tukae kwa meza, leta faili yako. Wewe umesoma, kwa hivyo umesema hujasoma, ndio sijasoma. Sasa tunataka kura ngapi kutoka Trans Nzoia? Mimi Trans Nzoia sasa ninakumicha, ananikimbiza zaidi, mimi sioni kama nitapata kitu. Anamwambia wewe ondoka, anamwambia wewe ondoka kwangu. Amemkujia mama Martha Karua, amemuuliza mama Martha Karua, wewe umesoma ndio, wewe uko na digrii ndio, wewe ni lawyer ndio. Sasa makosa ni ya kwamba sasa sisi tumetoka region moja, lakini akamuuliza mama Martha Karua, kweli uko na mume? Martha Karua akamwambia mimi sina mume. Akamwambia ondoka kwangu. Amefanyisa mwingine, amefanyisa ndugu mwingine anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Amemwambia Fred Okengo Matiang'i, ndio wewe umesoma, ndio umesoma kabisa, ndio uko na degree, ndio wewe ni daktari, ndio. Sasa tukaa na faili yako kwa meza, uko na kura ngapi? Mheshimiwa Bwana Fred Okengo Matiang'i amesema tukijaribu zaidi, tukiongeza, tukijaribu zaidi, tukijaribu zaidi. Huyu ni Fred Okengo Matiang'i anaambia Gachagua, tukijaribu zaidi ni kura 400,000. Akamwambia 400,000 ni kidogo, mimi niko na 6.6 million. Sasa tutawezana na wewe kweli? Akamwambia hapana. Fred Okengo Matiang'i akajaribu kujitetea, akajaribu kusema sisi kama community tumeamua tu tuweka miwa kwa ballot box. Mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua amemwambia miwa no. Akamwambia basi ngoja nichune avocado kutoka kwa mti huko juu nitangulize kwa ballot box, ndio saa 11 nitangaze. Rigathi Gachagua amemwambia no, mambo ya avocado sisi hatuambatani nao. Basi akajitetea tena Fred Okengo Matiang'i akajitetea tena akamwambia tuko na mboga, tuko na manogu, tuko na nyanya, tuko na mahindi, wacha hizi vitu zote zitangulie kwa ballot box. Rigathi Gachagua amemwambia no. Mi naambia Wakenya, hii Kenya yetu kitambo tufike 2027 tutajionea maneno. Imagine Wakenya wanakalizwa na huyu mjamaa anawafanyisha interview kila mmoja wetu. Fred Okengo Matiang'i amejaribu kujitetea na avocado. Stephen Kalonzo Musyoka amejaribu kujitetea na mchanga na maembe, amemwambia no, haiwezekani kamwe. Kwa hivyo Rigathi Gachagua mwaka wa 2027 atakuwa peke yake, atakuwa peke yake. Ah, hii Kenya yetu kitambo ifike 2027, yale maneno tutajionea ni maneno mingi. Mchama imagine alimbichiwa ndio nakalisa wanaume chini.